Vipi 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 mwana VOA popote ulipo, karibu sana kwenye Zulia Jekundu kutoka hapa mjini Washington DC. Kama ilivyo ada, tukikuletea stori zinazotanda kote mitandaoni kuhusu macelebrity, movie, mziki, spoti, fasheni na utumbuizaji kwa ujumla. Jina langu Harrison Kamau, nikikukaribisha tusafiri pamoja. Tuanzie barani Afrika ambapo kama unavyojua, wiki iliyopita tamasha la tuzo la mziki la Afrika nchini Nigeria maarufu kama Afrima lilifanyika. Tamasha hilo limeonekana kuchangia sana kwenye ukuaji wa uchumi na vilevile mziki wa bara la Afrika. Basi mwandishi wa VOA Samuel Okocha alikuwa Lagos, Nigeria, na anatueleza kuhusu siku tatu za mziki na biashara zilivyokuwa.
Afrima ni wazo lililoanzia Afrika kwa lengo la kutambua na kutuza wasanii wa Kiafrika.
Nafikiri tamasha la Afrima linafanya kazi nzuri kuwaleta pamoja wasanii chipukizi pamoja na wale wa zamani na kisha baadaye kuwaangazia kwenye jukwaa la kimataifa.
Unity of Africa, that's what Afrima means to me.
Umoja wa Afrika, hiyo ndiyo maana wa Afrima kwangu. Inasema kwamba uihisi Afrika, lakini kwangu mimi nafikiri Afrima maana yake ni umoja wa Afrika. Ina uwezo wa kulinganisha bara lote.
Viongozi pamoja na wadau wengine wa muziki walikusanyika hapa ili kuzungumzia masuala ya biashara ya muziki, ikiwemo uchumi wa kidijitali kwenye ukuaji wa tasnia hiyo.
Today's session was about the impact of digital growth or digital disruption on the African music industry.
Muziki wa Kiafrika katika siku za karibuni umekuwa kutokana na teknolojia ya dijitali.
And I think African music has been able to grow through the impact of digital in our space.
Teknolojia imetoa nafasi ya mziki wetu kuuzwa kwenye mataifa tofauti na masoko tofauti, kinyume na ilivyokuwa hapo awali, ambapo ulitegemea kuuza bidhaa zako katika taifa moja hadi nyingine.
It's allowed music to be consumed in different countries, in different markets simultaneously, unlike before, where you relied on physical product to move from one country.
Nafikiri kwamba hiyo ni nafasi kubwa sana kwa washikadau wa mziki barani Afrika.
Today's session, the African Business Summit session,
Mkutano wa biashara unaoendelea sasa hivi barani Afrika una maana kubwa sana kwangu kwa kuwa unachangamsha hisia za kuelewa masuala ya zaidi ya muziki. Unapata nafasi ya kujifunza mengi sana kuhusu muziki pamoja na wadau walioko nchini pamoja na wale walioko nje.
Kwa mujibu wa ripoti ya hivi karibuni kutoka kampuni ya ushauri ya PwC, ongezeko la matumizi ya internet litaimarisha ukuaji wa muziki barani Afrika, ikiwemo Nigeria, ambako tasnia ya muziki inatabiriwa itafika thamani ya dola bilioni 10 kufikia mwaka 2023, wakati asilimia 81 ya mapato itapatikana kupitia uuzaji wa internet.
Tukija hapa Marekani, wiki hii baadhi ya washindi wa tuzo za tamasha la mziki wa Marekani maarufu kama American Music Festival walionyesha tuzo zao nyuma ya jukwaa. Washindi Billie Eilish, Camila Cabello na Carrie Underwood walitamba na tuzo zao nyuma ya jukwaa. Basi mwanamuziki chipukizi Lil Nas X alijipatia ushindi kwa wimbo wake wa rap bora akiwa na Billy Ray Cyrus kutokana na hit ya Old Town Road, ingawa hiyo ni mojawapo tu ya sababu zake kufurahi wakati wa hafla hiyo. Ikumbukwe kwamba Lil Nas X tayari aliteuliwa kwenye vitengo 6 kwenye tuzo za Grammy. Nyota ya msanii huyo mwenye umri wa miaka 20 pekee inaonekana kung'aa kweli kweli. Hebu sikia anavyosema.
It's beyond amazing. It was the biggest shock of the year so far.
Ni habari za kustaajabisha zaidi nilizopokea mwaka huu.
I was literally asleep because at first I thought I was, maybe get one or two, but to get like six entire nominations,
Nilikuwa usingizini kwa kuwa nilifikiri ningepata uteuzi mmoja au miwili hivi, lakini kupata uteuzi wa mara sita ilibidi nipige mayowe nyumbani. Nilisema kuwa hata nisiposhinda nimefurahi sana kwa kuwa nimetambuliwa.
I literally started screaming. Like I was like, I don't know.
Mapema mwaka huu Nas alijitokeza wazi kama mpenzi wa jinsia moja, huku akisema changamoto alizopitia akiwa rapa na pia mwanamuziki wa country ni nyingi. Mwanamuziki huyo sasa ameteuliwa kwenye vitengo vya wimbo wa mwaka, rekodi ya mwaka na mwanamuziki bora chipkizi wa mwaka. Hata hivyo, huu unaonekana kama mwaka wa wanamuziki kutoka Afrika, miongoni mwao wakiwa Burna Boy ambaye aliteuliwa kwa mara ya kwanza kutokana na albamu yake African Giant kwenye kitengo cha ngoma poa zaidi ulimwenguni. Na usisahau Mr Eazi pia akateuliwa kutokana na J Balvin, naye Bad Bunny kutokana na Owe.
Solo dame un break, break, break.
Kwingineko basi, Oprah Winfrey anafanya tour ya afya na ustawi na hatakuwa peke yake. Anaandamana na mastaa kadhaa wakiwemo mke wa aliyekuwa rais wa Marekani Michelle Obama pamoja na mshindi wa tuzo za Grammy na Oscar Lady Gaga.
Tour hiyo inazingatia sana kupunguza uzito wa mwili. Oprah pia atakuwa na wageni maalum ambao ni Jennifer Lopez, Dwayne Johnson, Amy Schumer, Tina Fey, Tracee Ellis Ross na Kate Hudson. Winfrey atafanya mazungumzo ya ana kwa ana na wageni wake wa kwanza akiwa ni Gaga jimboni Florida mwezi Januari. Kuna maonyesho mapya kwenye ukumbi wa maonyesho ya vitu vya kale huko Smithsonian Museum of African Art hapa mjini Washington DC. Maonyesho haya yanaangazia mashujaa wa Kiafrika. Mwandishi wa VOA Grace Oyenubi amehudhuria na hapa anatueleza zaidi.
Historia zilizosahaulika, harakati za ukombozi zilizofanyika barani Afrika pamoja na watu mashuhuri kama vile aliyekuwa rais wa zamani wa Afrika Kusini Nelson Mandela, rais wa zamani wa Ghana Kwame Nkrumah, mwandishi mashuhuri wa vitabu Chimamanda Adichie, mwanamuziki aliyebobea kutoka Afrika Kusini Miriam Makeba ni miongoni mwa watu wanaokumbukwa.
What this new technology allows us is for people to come into our spaces and they can see, if they wish, a traditional exhibition of truly exceptional objects, beautifully curated.
Teknolojia hii mpya inawezesha wageni kuingia kwenye ukumbi na kujionea vitu vya kihistoria vilivyohifadhiwa kwa ustadi. Lakini ukipenda unaweza kusoma kwenye kipeperushi ili kupata ufafanuzi zaidi.
Kesley Hayford anasema kuwa mhifadhi wa vitu vya kale Kevin Damachel pamoja na timu yake wametengeneza mfumo wa kidijitali unaovutia na unaosimulia historia ya vitu au masuala yaliyohifadhiwa.
So what you'll see that we do through the high technology is that we connect each of those ideas, each of those objects with a specific person in African history whose life
Utakachoshuhudia ni kwamba kwa kutumia teknolojia hii ya ngazi ya juu, tunaunganisha maelezo pamoja na vifaa au mtu anaelezewa kwenye historia ya Afrika na ambaye maisha yake yana umuhimu fulani.
may be said to be sort of emblematic of that particular idea.
Damachel anasema kuwa alipoanza mradi huu miaka miwili iliyopita alikuwa amelenga ujuzi wa kuweza kuelezea hadithi. Huyu hapa anaeleza kuhusu mradi wake.
What this exhibition does fundamentally is look at art and artists who are teaching us something about how to be the best version of ourselves.
Utakachoshuhudia ni kwamba kwa kutumia teknolojia hii ya ngazi ya juu, tunaunganisha maelezo pamoja na vifaa au mtu anaelezewa kwenye historia ya Afrika na ambaye maisha yake yana umuhimu fulani.
Each one of the objects that you'll see featured in Heroes is keyed to what I identify as a specific principle of heroic leadership: empathy, dignity, justice, pride.
Lengo la onyesho hili ni kuangalia sanaa pamoja na msanii ambao wanatufundisha kuwa watu bora zaidi. Kwa kila kifaa utaona picha ya shujaa ikiwa na alama fulani inayoeleza ushujaa, uongozi, utu, hadhi, haki pamoja na mambo mengine yanayomhusu.
Onyesho hilo lilifunguliwa kwa umma likionyesha karibu kazi 50 za sanaa kutoka kwa zaidi ya wasanii 40.
Ingawa sasa hashikilii title ya mwanaume sexy zaidi ulimwenguni anayeishi, mcheza filamu kutoka Uingereza Idris Elba bado anaonekana yuko sawa baada ya kuwa kwenye filamu inaonyeshwa kupitia Netflix ya The Harder They Fall. Filamu hiyo inaeleza hadithi ya mhalifu Jonathan Majors akiwa na azma kubwa kulipiza kisasi kwa mauaji ya wazazi wake, huku nafasi ya muuaji huyo ikichezwa na Idris Elba. James Samuel ni mwongozaji wa filamu hiyo ambayo imetolewa na kampuni ya nguli wa mziki wa hip hop Jay-Z. Hiyo sio movie ya kwanza yenye farasi ambayo Elba anacheza, kwa kuwa anaongoza kwenye movie nyingine kwa jina Concrete Cowboys ambayo itatolewa hivi karibuni. Studio mpya ya filamu na yenye kuvutia sana iliyofunguliwa hivi karibuni mjini Atlanta, Georgia yake Tyler Perry inakaribia kutoa movie yake ya kwanza kupitia Netflix na ni movie ya Fall from Grace. Movie hiyo inaongozwa na Christopher Fox, Phylicia Rashad, Bresha Webb na Cicely Tyson, na Perry mwenyewe anaigiza kama mwanamke aliyekataliwa na baadaye kupata mapenzi mapya kabisa, ingawa tena yanaharibiwa na siri zinazoanza kuvuja na kuharibu furaha yake ya muda mfupi. Hayo ni kupitia ukurasa wa Twitter wa Netflix wa String Black Lead. Movie hiyo basi inatarajiwa kutoka Januari mwakani. Sasa tukiingia kwenye masuala ya spoti, hongera sana Simone Biles ambaye ametajwa mwanariadha wa mwaka wa Olimpiki na timu ya Marekani. Biles ndiye mwanamichezo bora zaidi duniani ambaye amepokea zaidi ya medali 25 katika historia. Kwenye ukurasa wa Twitter wa timu USA, ujumbe ni dhahiri ukisema kuwa tunajivunia kila unaposhindana. Tumshangilie mwanariadha mwanamke wa mwaka katika Olimpiki @SimoneBiles. Licha ya kwamba Biles anasherehekea, bado anakumbana na changamoto kadhaa baada ya ripoti iliyochapishwa kwenye jarida la Wall Street ikidai kuwa baraza la gymnastic la Marekani halikuchunguza au kumuuliza Biles iwapo alinyanyaswa kingono na daktari wa timu hiyo Larry Nassar, ambaye anatumikia kifungo kutokana na mashtaka kadhaa ya ngono kutoka kwa wanariadha wengine. Biles alikuwa miongoni mwa wanariadha wa kwanza kabisa kufichua tabia ya Nassar na hata kuandika ujumbe wa Twitter kwamba uchungu unaongezeka na wala hauondoki, hasa madai mapya yanapojitokeza. Kwenye Zulia Jekundu lililopita, utakumbuka kuwa rapa T.I. alijikuta kwenye matatizo kwenye mtandao kufuatia madai kwamba kila mwaka huwa anampeleka bintie kwa daktari ili kuhakikisha kwamba amedumisha ubikra wake. T.I. alijitetea kutokana na utata huo kwenye show ya Jada Pinkett Smith ya Red Table Talk, akisema kuwa matamshi yao yalichukuliwa visivyo na kuwa hakusema kuwa yeye huandamana na binti yake anapopelekwa kwa daktari. T.I. pia aliomba msamaha kwa bintie. Alimshauri bintie kutojali watu wengine wanavyosema kwa kuwa huwa wanaeneza uongo tu. T.I. aliongeza kusema kuwa binti yake anamuelewa vizuri kuliko kila yeyote. Smith hata hivyo alisema kuwa T.I. anasukuma wazo kuwa wanaume ni viongozi kutokana na kuwa anamchukulia mwanaye wa kiume tofauti kabisa na binti yake.
Anything.
Well, here's the thing, though. This is what you have to understand, though. It's a patriarchal structure that is not all that.
Mm-hmm. I've heard that word before. I mean, I heard that term before.
Yes, which is,
I didn't know that term was a thing. Patriarch. What, like?
well, it's like it is structured by the views and the outlook of men.
Okay.
And it tends to be, at times, often oppressive to the feminine journey, right?
Okay. Have females actually tried to explain to men?
Absolutely. That's why you have feminists. That's why you have womanists.
Okay.
Shirika la Afya Duniani WHO linasema kuwa ubikra wa mwanamke hauthibitishwi kwa kutopasuka kizinda au hymen ukitaka. Wakati tukikaribia tamati, mcheza filamu Kerry Washington anachukua jukumu jingine tofauti na vile alivyozoeleka kuwa mbele ya kamera kama mwigizaji. Star huyo maarufu kwenye movie ya Scandal anachukua jukumu la kuwa director kwenye kipindi cha drama cha Insecure kinachoangazia vijana weusi wa Los Angeles. Washington ametoa tangazo kupitia mitandao ya kijamii wakati akichukua video mbele ya kioo. Amesema kuwa nakaribia kuwa director wa Insecure kupitia HBO na wala sio uongo. Issa Rae pia ameshirikishwa kwenye show yenyewe. Hichi hapa ni kionjo chake.
You are the next director of Insecure. Which episode? Oh, 9? I mean, that's what I do. Glasses, no glasses. Maybe like sexy librarian director. Here we go. I'm about to direct Insecure on HBO. It's not a scandal. I'm about to handle it because this cast is fire and the show is mine. Yeah, I was just,
What are you doing?
Nothing.
You were talking to your mirror, weren't you?
Yeah.
But also, can you actually direct us? Like, what the fuck?
Yeah.
We're waiting.
Oh, sorry. These glasses are dirty as
Basi kufikia hapo ndipo tunafika mwisho wa Zulia Jekundu letu kutoka Washington DC, jina langu likiwa Harrison Kamau, huku nikikutakia wakati mtulivu popote unapotazamia. Hadi wiki ijayo, kwa heri ya kuonana.